Sisi kuwepo hapa ni kwa sababu ya ukarimu tulioupata katika mji wa Pemba.
Mashallah.
Tumekuwepo hapo kwa takribani wiki mbili. Tumefanya kambi yetu hapa kwa ajili ya kujiandaa na Ligi Kuu ya Tanzania Bara na mashindano mengine tunayoshiriki katika msimu wa 2024 2025.
Ndio.
Tumepokelewa Pemba vizuri, watu wake wametulinda, wametuhami, wametupa ushirikiano wa kutosha. Lakini serikali pia ya Mapinduzi imetusaidia sana katika kufanikisha mambo yetu katika mji huu.
Ndio.
Imetusaidia kupata uwanja ambao tumefanya mazoezi yetu kipindi chote ambacho tumekuwepo hapa, lakini pia imetupa ukarimu mkubwa.
Ndio.
Muda wote tulipohitaji ulinzi na usaidizi wa serikali tumeupata. Kwa hiyo nitumie fursa hii pia kumshukuru Rais wa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar na mwenyekiti, Rais na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi, ndugu yetu Hussein Ali Hassan Mwinyi ambaye anafanya kazi nzuri katika kuimarisha nchi ya Zanzibar. Lakini pia tumshukuru makamu wa pili wa rais wa serikali hii ya Mapinduzi ya Zanzibar kwa msaada wake mkubwa alotupatia kwa kipindi chote ambacho tumekuwepo hapa. Sasa kama katika shukrani zetu katika kuona kwamba tumefanyiwa ukarimu, na sisi kama ilivyo ada, panapokwenda ihsani narudi ihsani, tumeona na sisi tushirikishe mchango wetu mdogo katika kituo hiki kwa ajili ya vijana hawa ambao mnawalea nyinyi kwa gharama kubwa, lakini na sisi tumeona tukiweka mchango wetu katika sehemu hii kwetu itakuwa baraka na neema kubwa, kwa maana tutapata dua ambazo tunastahili katika kufanikiwa katika majambo yetu binafsi na swala letu hili la timu yetu ya Coastal Union. Kwa hiyo lengo letu la kuwepo hapa ni hilo, kuonyesha shukrani zetu kwa jamii hii ya watu wa Pemba, lakini ni kuwaunga mkono kwa malezi mnayotoa kwa vijana hawa ambao ndio tegemeo la taifa hili na jamii hii ambayo inakabiliwa na changamoto nyingi. Lao kama msingejitolea kuwalea vijana hawa, basi wangekuwa labda kwenye mazingira mengine mabaya sana, lakini nyinyi kwa neema aliyowajalia Mwenyezi Mungu, basi mmejitoa nafsi zenu, mmejitolea mali zenu, mmejitolea muda wenu kwa ajili ya kuwalea vijana hawa. Tukasema na sisi tuwaunge mkono walau kwa kidogo tulichojaliwa. Kwa hiyo kwa niaba ya uongozi wa Coastal Union, mimi kama katibu mkuu wa taasisi tumewasilisha mchango huu kutoka kwa uongozi mzima wa Coastal Union, ikiwa ni sehemu mojawapo ambayo tumefikisha kitu kama hiki. Basi Mwenyezi Mungu atufanyie wepesi sote katika kufanikisha majambo yetu. Asanteni sana.
Mawili. Na walengwa ndio hao. Tunao watoto 103 ambao wapo hapa, wengine wanasoma hapa primary, wengine wako sekondari, shule za nje, lakini wanakwenda na kurudi. Inshallah watoto, huu ni msaada ambao unatoka kwa ndugu zetu hawa. Haikuwa ila ni Uislamu ndio uliowafikisha hapa. Kwa hiyo mchukue nafasi au tuchukue nafasi hasa magharibi haya ya kuombea dua, Allah awanyanyue daraja. Kila wanachohitajia katika cha kheri Allah awape. Inshallah waje juu mpaka na sisi tustaajabu kwamba wenzetu mashallah wamekuja juu na wanajulikana kuliko hizo nyingine zinazojulikana. Tuwaombee dua sana, tuwaombee dua sana. Ziko timu kubwa maarufu zaidi kuliko yao, lakini hawa ni na wanakuja Pemba, lakini hawa kwa ukarimu wao na imani yao na Uislamu wao wamefika kwetu sisi. Inshallah iwe ni mwanzo isiwe mwisho. Tunaomba mashirikiano yenu kwa mara nyingine, mawasiliano yenu, tutafurahi mno. Na sisi insha Allah kila mkiona function zenu za shughuli zenu hizi ambazo mmekuja nazo, basi tupigieni simu walau tukae na watoto wetu, tumuombe Allah kufanyeni wepesi na kukunyanyueni daraja insha Allah.
Inshallah. Shukrani sana.
Kwa niaba ya wenzangu, Sheikh Juma mlezi wetu huyu analea watoto, Sheikh Adamu ambaye nilikuwa naye pamoja Tanga simuoni, tumesoma miaka 5, mzee alikuwa namfahamu sana kwa chuti zake pale, kwa sababu tukitoka Imam Shafi tulikuwa tunakuja Mkwakwani tunaiona, na ukiacha uwanja wa Mkwakwani Sheikh alikuwa tunamuona katika viwanja vingine, na ndio nilipokuja tu nikuulizia Mzee Sabebe bado uko hai, kwa sababu ni mchezaji pekee yake ambaye nilifahamu jina lake na nikalihifadhi.
No. No. Sawa sawa.
Jazakumullahu khaira wa barakallahu fikum.
Amin.